Kufuatia uzinduzi wa timu ya chuoni ambayo imeanzisha mchezo wa volleyball ndani ya jimbo la Kwahani, wadi ya Muungano, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi. Uzinduzi huo umefanywa na Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo, Tabia Maulidi Mwita katika viwanja vya michezo Sebleni. Wakati wa mchezo huo uliambatana na ufunguzi wa klabu hiyo ya chuoni, amesema michezo huleta umoja na mshikamano pamoja na kuleta ajira kwa wanamichezo, pamoja na kuwapongeza kwa kuamua kuanzisha timu hiyo na kuwataka vijana hao kukuza mashindano ya ndani na nje ya nchi ambayo Wizara ya Michezo imejipanga kukuza michezo yote.
Lakini vile vile sera yetu ya michezo inatutaka Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kuhakikisha tunatengeneza mashindano ya ndani na mashindano ya nje ya nchi. Kwa hivyo nataka niwaambie ndugu zangu kwamba wizara yetu imejipanga vizuri kukuza michezo yote, sio mpira wa miguu tu kama inavyosemwa. Tutakuza michezo yote, tutaiendeleza na tutahakikisha watu wote wanafanya vizuri, lakini vile vile tutahakikisha tunatimiza azma na lengo la kuandaa mashindano na kualika timu za kutoka nje ya nchi ya Zanzibar ili tuweze kushiriki na kukuza viwango vyetu vya michezo.
Tabia amesema katika kuadhimisha siku ya vijana duniani, Wizara ya Habari itaandaa bonanza la michezo na kuzitaka timu hizo kushiriki katika bonanza hilo ambalo linatarajiwa kufanyika uwanja wa Amani, sambamba na kutoa ahadi ya kutoa seti mbili za jezi na mpira mmoja kwa kila timu pamoja na kukabidhi fedha taslim 50,000 kwa kila timu.
Mimi kama kawaida yangu ni muwazi sana, niseme nisiseme. Hivi karibuni mwezi huu wa 8 unaoingia kesho, tunatarajia kuadhimisha siku ya vijana ya kimataifa duniani. Siku hiyo kwa upande wa Zanzibar, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ndio mdau mkubwa na mhusika mkubwa wa kuadhimisha, na tunategemea kuandaa bonanza kubwa tu. Kwa hivyo nikiwa kama waziri, kama mlezi, kama mama, nimezichagua timu mbili hizi kuja kushiriki katika bonanza hilo ambalo linatarajiwa kufanyika uwanja wa Amani. Michezo oye! Lakini vile vile nachukua fursa hii sasa kuwahamasisha wazazi nyumbani, tuwalete watoto wetu katika kiwanja hichi kuja kufanya mazoezi na kujifundisha michezo. Mchezo wa volleyball ni mchezo mzuri, unalipa, unatoa ajira, lakini vile vile ni exposure, unatusaidia kutangaza nchi yetu ya Zanzibar. Na kuombeni sana wazazi wenzangu, muwalete vijana kike kwa kiume waje wafundishe. Naamini pana makocha wazuri, nimeambiwa hata sheha hapa pia ni kocha mzuri. Kwa hiyo viongozi, michezo oye! Kwa hiyo hata viongozi na wao wanaonyesha mfano. Nikuombeni sana makocha na wasimamizi wa mchezo huu, tuendelee kuhamasisha. Kazi ya kuhamasisha si ya wizara peke yake, bali na nyinyi wanajamii. Naamini kila siku tutakapofanya mazoezi, watu wakipita wakiona mazoezi watavutiwa na watakuja kucheza. Kwa hiyo pia ni jukumu lenu, na niwaambie wizara hii iko pamoja na nyinyi. Kabla sijamaliza hotuba yangu, mimi kama mama, kama mlezi, nafahamu mna changamoto nyingi ambazo nimezisikia kupitia kwenye risala iliyosomwa, na ninaomba kumuunga mkono Mheshimiwa diwani aliyotumia nguvu zake kubwa kukusanya umati huu kwa mchezo huu kwa kugawa jezi seti moja moja kwa timu zilizocheza hapa. Mheshimiwa diwani, siku ya Ijumaa ya wiki hiyo inaanza, nitaomba uje ofisini kwangu kuja kuchukua seti mbili zile ili uje uwakabidhi pamoja na mpira mmoja mmoja kwa kila timu, mipira high quality kabisa, wala si mipira iliyokuwa si mizuri. Michezo oye! Mwisho kabisa kabisa, kabla sijamaliza hotuba yangu, nafahamu ndugu zangu, vijana wenzangu, mmecheza, hatujamaliza kucheza kwa sababu ya muda, lakini naamini hiyo bonanza hiyo itakuja kuonesha nani yumoto vizuri zaidi kwenye mchezo, na naomba mazoezi yaendelee. Chuoni ni watu wazuri, mnacheza vizuri, muendeleze mazoezi. Nyuki vile vile, nimevutiwa sana na wachezaji wote, muko vizuri.
Ni friend match, lakini mumeichukulia kama ni game yenyewe. Kwa hiyo naamini tutakapoandaa mashindano yale yenyewe mtatuwakilisha vizuri. Kwa hiyo naomba nimalizie hotuba yangu kwa kusema kwamba najua mna kiu. Mheshimiwa Diwani, naomba nikuunge mkono tena kwa kugawa kiasi cha shilingi 50,000 50,000 kila timu wakanywe maji ili michezo oye! Utekelezaji wa ilani oye! Nani kama Dr. Hussein Mwinyi? Jimbo la Kwahani ndilo lilotoka Mheshimiwa Rais. Natumai huko mbele tunakokwenda michezo yote jimbo la Kwahani tutaposhiriki tutashinda, kweli si kweli? Kwa hivyo msiniangushe vijana wenzangu, nawapenda sana, niko pamoja na nyinyi. Kama nilivyokula kiapo nikaahidi mbele ya Mheshimiwa Rais kwamba hata kwenye shehia nitapita, na leo nimekuja, nyote ni mashahidi, nimealikwa bila ya barua, lakini nimekuja kwa sababu mimi nataka michezo iende mbele. Naamini nchi yetu tutaitangaza kwa michezo. Kwa hivyo nimefurahi sana. Ningeomba Mheshimiwa Diwani ni wakabidhi hawa vijana au uwakabidhi hizi fedha ili wapate kidogo wakanywe maji, kila timu 50,000 hapa waweze kufurahia. Haya, hiyo ni kwa ajili ya nyuki na hii hapa ni kwa ajili ya chuoni. Aje mtu achukue. Haya, asante sana. Haya, asante. Haya, na chuoni pia tungeomba mwakilishi aje.
Naye diwani wa wadi ya Muungano Mahmudu Ali Makame amewataka vijana kujitokeza katika michezo kwa lengo la kuwapa nguvu vijana wao, kwani timu hiyo imetoa ajira nyingi kupitia mchezo huo.
Tumejipanga na Mheshimiwa Waziri leo amekuja kutia moyo, na kama mnavyosikia Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi anahamasisha michezo, amejitoa kwamba vijana wajitoe kwenye michezo, na mimi kama diwani nimejipanga kuhakikisha kwamba vijana wangu wa wadi ya Muungano na jimbo la Kwahani pamoja kwa kushirikiana na diwani mwenzangu Mheshimiwa Laki tumejipanga vizuri pamoja na wawakilishi wetu na wabunge wetu wajitokeze kwa wingi, maana ndo kama umeona timu ya chuoni imetoa vipaji vingi katika majeshi yetu ya ulinzi pamoja na vikosi vyetu vya SMZ na idara maalumu. Vijana wengi wamepata ajira kwa sababu ya kutokea hapa chuoni. Watarajie mazuri sana kutoka kwetu viongozi.
Naye msoma risala katika uzinduzi huo alikuwa na haya kuhusiana na risala hiyo.
Imeundwa mwaka 1987 chini ya mkufunzi mkuu Muhaya Ramadhan, ikijumlisha wachezaji wa jinsia mbili kwa wakati huo, ikijulikana kwa jina la Sebleni Volleyball Team, jina ambalo liliwakilisha mtaa husika, ikiwa chini ya uongozi ufuatao: Hassan Rajab Khatib, mbunge mstaafu, akiwa ni mlezi; Hassan Said Amur, katibu wa tawi la Sebleni, na Muhaya Ramadhani, mwalimu mkuu. Jina la Sebleni lilidumu takriban kwa miaka 7 na kufikia tarehe 11 mwezi wa 7 94 tulikubali ili kuita jina la Chuoni Volleyball Team yenye usajili ZNCC mkwaju 419 mkwaju 1993 kwa sababu ya kukuza mchezo huu uraiani na kuandaa ajira kwa wachezaji kwa nadhiria ya chuo na michezo. Huu na kuufanya uchaguzi na kupata uongozi ufuatao: Sudi Madar Makame mwenyekiti, Juma Ali Muhammad Magoha katibu, Omar Zubeir Muhammad mwalimu, Hassan Rajab Khatibu mlezi, Muhaya Ramadhan mshauri. Sababu iliyopelekea kubadilisha jina kutoka Chuoni na kuwa Chuoni, kutoka Sebleni na kuwa Chuoni, pamoja na kuwa jina lililotambulisha mtaa, ukiwa ni kwamba hii ndiyo timu iliyotoa wachezaji wengi na walimu wengi wanaoendeleza mchezo huu kisiwani na hata Tanzania bara. Ndipo tukaona tupokee ushauri wa mwalimu mwanzilishi kocha Muhaya Ramadhan kwa moyo mmoja. Timu ilishiriki ligi na matamasha yote kwa Zanzibar tokea kuanzishwa kwake hadi kufikia mwaka 2011.
Kutokana na changamoto ndogo ndogo, hata hivyo, tumeona kuwa kuna sababu ya kuufufua tena kwa vile serikali iliyopo madarakani ina moyo wa kuendeleza michezo, nasi tumeamua kuwaendeleza vijana ili kuwapa fursa ya kujenga afya zao, ajira kupitia michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekubaliana na changamoto zifuatazo: kiwanja chenye ubora wa kisasa kwa usalama wa wachezaji, jezi, mipira pamoja na vifaa vya mazoezi kwa ujumla.
Timu hiyo ya chuoni ilicheza mechi ya kirafiki na timu ya Nyuki ambayo timu ya chuoni ilishinda kwa jumla ya vikapu 25 dhidi ya vikapu 23 walizopata timu ya Nyuki. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Farhad Saidi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.